Wafanya biashara wa magari ya mchanga, mawe, kifusi na kokoto wametakiwa kuondoka katika eneo la Mwanakwerekwe na kwenda kuendelea na biashara hizo katika eneo lililotengwa na serikali kwa ajili ya biashara hizo. Akizungumza na wafanya biashara ya kuuza mchanga, mawe, kifusi na kokoto katika eneo la Mwanakwerekwe, mkuu wa wilaya Magharibi B Hamida Musa Hamisi amesema serikali imeshapanga eneo maalum kwa ajili ya biashara hizo katika eneo la Jumbi, hivyo wanapaswa kutii agizo hilo na kwenda kuendelea na biashara hizo katika eneo lililopangwa. Amefahamisha kuwa serikali ya wilaya itasimamia kuhakikisha eneo jipya walilopangiwa linafanyiwa marekebisho, hivyo wamewasihi wafanyabiashara hao kufuata maagizo ya serikali.
Hasa ikiwa hapa leo gari la mawe, tukisogea hapo Amani gari la mawe, tukaenda kwa Mchina gari la mawe, hivyo sivyo. Mimi ninachowaomba ndugu zangu, wazee wangu, tuende tulikoelekezwa, halafu tuitane kule. Mkuu wa wilaya umesema tuje hapa. Sasa tunakuita leo tukuambie kwamba hapa tulipo pana tatizo 1, 2, 3. Limo ndani ya uwezo wa wilaya na manispaa yake, tufanye. Halimo turudi serikali kuu tukaiambie kwamba hapa tuna changamoto hii, lakini
Wafanyabiashara ya magari ya mchanga na mawe katika eneo hilo wamesema eneo lililotengwa kwa ajili ya kufanyiwa biashara hizo kuna changamoto ambazo ni vyema serikali kuzifanyia utatuzi ili waweze kufanya shughuli za biashara hizo. Mkurugenzi wa manispaa ya wilaya Magharibi B Ali Abdallah Natepe amesema tayari wameshafanya tathmini ya marekebisho ambayo wafanyabiashara hao wamekuwa wakiyalalamikia katika eneo hilo.
Kama alivyoagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwamba twende Jumbi kule tukatizame mazingira ambayo sasa wenzetu hao magari ya mawe, mchanga na kokoto wangeweza kukaa katika eneo hilo. Eneo tumekwenda lipo kama tulivyokuwa tumeelekeza hapo awali, lakini kuna baadhi ya marekebisho kidogo ambayo baada ya kukaa nao uongozi wametuomba sisi kama baraza la manispaa tuwe tunafanyia kazi. La kwanza katika eneo lile walihitaji tutie fusi kutokana na gari zao zinakuwa na mizigo, ni gari zile nzito.
Ibali, Zenj TV Online.